Malizia anakuja mdogo wangu.
Vipi?
Salama, mambo vipi?
Safi.
Kwema, alhamdulillah.
Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru, imekuwa mazoea sasa hivi.
Eh, kumekuwa mazoea.
Imekuwa mazoea.
Unasema hivi?
Tumewafunga Simba mara nyingi. Sisi ndio klabu inaongoza kwa kufunga goli nyingi kwenye dabi. Kwa hiyo ni historical win ya Yanga nyingine. Bado tunaonesha sisi ndio klabu ya kwanza kuevolve technically na tactically, automating football, proper build-ups, transitions tunazofanya. Nafikiri niwapongeze Simba kufungwa goli mbili.
Pongezi tena.
Eh, kwa sababu tulistahili kupata magoli mengi zaidi. Tumekuwa bora na tunadhihirisha kwa nini tunaendelea kuwa bora. Wana kitu cha kujifunza Simba from the technical part, kwa namna ambavyo Yanga wanacheza. Wameingia wanacheza na back three, lakini sijawaelewa. Baada ya kama labda dakika 15 wanabadilika shape. Uelewi Simba wakiwa na mpira wanacheza nini. So nafikiri warudi wakajifunza kwenye kitabu. Nafikiri hili ni darasa la mpira Tanzania Yanga wanatoa.
Mlitegemea kwamba mtakuja kumfunga Simba leo hii goli mbili?
Obvious, nafikiri odds ziko obvious. Sema kuna watu wanaishi kimazoea, walikuwa wanaamini kwamba hii dabi eti mtu ambaye yuko bora anafungwa. Nafikiri huo mpira tunaendelea kuuacha kila siku. Unaona game ilikuwa wazi sana. Penalty ya kwanza tunapata magical key, football brain anapata mpira anamuona Hussein Kazi anakuja anasimama. Good penalty. Pasi ya pili the magical Aucho on two ball nzuri. Inataka kufanana na goli la Sakho alotufunga I think mwaka jana. Lakini kuna kitu Simba wanatakiwa wajifunze technical kutoka kwa Yanga.
Gani kwenye wachezaji, usajili au
Sidhani kama Simba ina wachezaji wabaya, ila nafikiri warudi kwenye technical bench yao waangalie.
CV ya mwalimu ni kubwa.
Kwa ushauri wangu mimi sidhani kama Benchika ni kocha sahihi wa Simba.
Kwa nini? Wakati ana CV kubwa.
Ili Simba tangia aondoke 7 sijamuona kocha ambaye tactical na technical yuko vizuri. Yaani nikaona namna upigaji pasi, upangaji wa timu ikiwa ina mpira, yani there's a way Simba anatakiwa arudi nyuma kwenye kitabu angalie. Or else nawapongeza Simba kwa kufungwa goli mbili.
Hii inaweza kuleta ishara nyie kutangaza ubingwa au bado?
Yanga tayari ni mabingwa. Tumeendelea kuwa mabingwa. Huu bingwa kama tuliochukua Mwanza mwaka 78 kama sijakosea, anafunga Sunday Manara. Same same story.
Shukrani.
It's over.